Na iko nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani ya maisha ya mwanadamu ili mtu huyo asiwe chini awe juu, asiwe mkia awe kichwa. Lakini itategemea kutaka kwako na kutenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nijualo ni kwamba ile nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yangu, hatimaye hiyo nguvu lazima itashinda, lazima itashinda, lazima itashinda, lazima itashinda katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu lazima uamini hivyo, lazima ulijue hilo, kwa sababu hatupo peke yetu, hatupo wenyewe, hatusimami kwa nguvu zetu wenyewe. Yuko yeye anayetusimamisha, yuko yeye aliye pamoja nasi, aliye mkuu kuliko aliye upande wa pili, katika jina la Yesu. Amen. Huwezi kufanikiwa ikiwa ndani yako huna utashi wa kutaka hilo jambo na kulitenda. Sahau. Sahau. Oh, mimi nataka nifanikiwe katika maisha yangu. Sawa, unataka. Swali linalofuata, unatenda nini? Unafanya nini ili upate kufanikiwa? Unataka kufanikiwa, sawa, ni jambo zuri. Unafanya nini sasa? Mshike mkono jirani yako, muulize, unafanya nini sasa? Fanya hivyo, fanya hivyo. Muulize, unafanya nini sasa? Mwaka huu 2024, yani mwaka huu mwaka wa kutoboa. Mwaka wa kutoboa. Sawa, unataka kutoboa, lakini Mungu anakuuliza unafanya nini sasa? Unatenda nini ili ile nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako ipate kukusapoti? Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura 10 mstari wa kwanza. Warumi 10 mstari wa kwanza. Paulo mtume, ndugu zangu, nitakayo sana, anataka. Anasema nitakayo sana moyoni mwangu, na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo jema sana. Hapo anataka. Lakini baada ya kutaka sana moyoni, baada ya kuomba hivyo, dua ni maombi, lazima uchukue hatua katika jina la Yesu. Nitakayo sana mwaka huu 2024, maombi yangu mbele za Mungu mwaka huu, nataka kujenga. Umewaza vema, ni mapenzi ya Mungu, lakini unatenda nini? Unafanya nini? Kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaweza kuona hatimaye huyu Paulo mtume ambaye alifanikiwa kufanya kazi kubwa ya Mungu, alifanya kazi kubwa ya umisionari, akazunguka nchi nyingi sana ulimwenguni, akahubiri mataifa mengi, akaanzisha kazi ya Mungu, akaieneza Injili kama alivyokuwa anasema kwamba alikuwa anataka kushiriki Injili na watu wengine. Akafanikiwa hivyo katika safari zake mbalimbali ambazo alikuwa anakwenda ugenini na kuhubiri namna hiyo, na watu wanaokoka, anafungua kazi, watu wengine wanakuwepo hapo, wengi wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, anapiga kambi hapo, anawafundisha, baadaye anaweka na wazee wa kuongoza kanisa. Amefanya hivyo sehemu nyingi. Ndio hizi nyaraka unaziona katika Biblia, sijui waraka sijui kwa Korinto, waraka sijui kwa Wafilipi, kwa Wakolosai, kwa Waefeso, sijui waraka hizo.
Hizo sehemu zote hizo ni sehemu ambazo alikwenda mtu huyu katika kutumika kwake, akaanzisha kazi katika sehemu hizo ambazo watu walikuwa hawamjui Mungu. Lakini mwisho anasema nipo hivyo nilivyo, nimefanya hayo mambo yote kwa neema ya Mungu, kwa kujua kwamba iko nguvu ya Mungu itendayo kazi katika maisha ya mtu kwa kulitimiza kusudi la Mungu, kama jinsi ambavyo yeye alisema, vivyo hivyo ndivyo itupasavyo sisi nasi pia kujua jambo hilo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Anakiri kwamba si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu, lakini ni ile nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yangu, hiyo ndiyo iliyoniwezesha mimi kufanya hayo mambo yote, nikafanya kazi ya Mungu kuzidi wao wote walioko pamoja nami. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Ile nguvu ya Mungu iliyoambatana naye haikuwa bure. Leo watu wengi ambao wameokoka leo, nguvu ya Mungu ambayo inaambatana na sisi imekuwa bure. Hakuna kitu inafanya hiyo neema. Hiyo nguvu ya Mungu inafanya nini? Nikuulize wewe. Maana ili ujue kama ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako, utakuwa unafanya kitu kilicho zaidi ya kile ambacho ungalikifanya kwa nguvu zako mwenyewe za kawaida. Hiyo neema ya Mungu inafanya nini katika maisha yako? Hiyo nguvu ya Mungu iliyo ndani yako inafanya nini katika maisha yako? Imebadilisha nini katika maisha yako? Imeleta faida gani katika ufalme wa Mungu? Mshike mkono jirani yako, muulize. Muulize. Hiyo nguvu ya Mungu ndani yako imefanya nini? Muulize. Mtume Paulo anatoa ripoti hapa, na hii ripoti inataka kila mmoja wetu aliyeokoka, hiyo nguvu ya Mungu itendayo kazi inaambatana naye. Kila mmoja wetu anatakiwa atoe ripoti kama hii. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Wengi neema ya Mungu imekaa ndani yetu bure, haifanyi kitu. Hakuna chochote ambacho kimefanyika, na hata wengine wakashangaa, wakakushangaa, huyu dada fulani, hey, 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 huyu kaka fulani, hey. Na ukamwambia si mimi, bali ni ile neema ya Mungu itendayo kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kile ambacho tunaweza kuwaeleza wengine kwamba hii ni neema ya Mungu, kwa sababu neema hiyo imekuwa bure maishani mwetu. Hakuna chochote tunachokifanya, na hii inaambatana kila mtu. Ndio maana kwa kujifunza hivi, Bwana akuwekee deni, Mungu akuwekee deni kwamba ile nguvu ya Mungu uliyoipokea isiwe bure, iwe na jambo bado linafanyika, hata kama hutakuwako siku moja watasema huyu mtu alikuwa na neema ya Mungu sio kwa kawaida. Maana ni kweli leo hayuko, lakini neema iliyokuwa juu yake huyu jamaa alifanya 1 2 3, hata leo tunamkumbuka. Kulikuwa na neema ya Mungu iliyoambatana naye katika maisha yake. Kuna nini? Kuna jambo gani ambalo umelifanya kwa neema ya Mungu? Ukasema kweli hii ni neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami, haikuwa bure. Bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Sikiliza, watu wote wa Mungu katika Biblia unaweza kuona jinsi ambavyo neema ya Mungu iliwawezesha kufanya jambo moja au zaidi ya moja, na tuna mambo ya kusimulia juu yao, kwa sababu tunaweza kuona ile nguvu itendayo kazi ndani yao, jinsi ambavyo wakati wa kuishi kwao watu hawa yako mambo waliyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Labda tu nikupe mifano miwili. Mfano wa kwanza, huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi alikuwa ni mtu wa Mungu. Yeye naye alifunuliwa kwamba iko nguvu ya Mungu itendayo kazi katika maisha yake. Mimi nakwambia hii nguvu kila mtu anayo. Wewe tu hujaitendea haki, lakini kila mtu aliyeokoka iko nguvu ya Mungu itendayo kazi katika maisha yako. Neema ya Mungu hiyo ambayo inatakiwa isiwe bure, ifanye kitu cha kimungu kabla hujaondoka. Huyu Eliya Mtishbi akawa anahubiri Injili nyakati zake, anawahubiria watu maneno ya Mungu. Wale watu wakawa wakaidi, wakawa jeuri, wakawa kiburi. Yeye kwa kujua ya kwamba Mungu alimtuma ili apeleke ujumbe, na wale watu walikuwa wanawapelekea ujumbe walikuwa ni jeuri, ni kiburi, hawataki kusikia. Akamfuata mfalme wao, alikuwa anaitwa Ahabu wakati huo. Mfalme alikuwa anajivunia madaraka aliyokuwa nayo na nguvu alizokuwa nazo. Akajua yeye ndio mfalme mwenye mamlaka ya mwisho katika ufalme wake. Hakujua kwamba yuko Eliya aliyekuwa anafahamu ya kwamba iko nguvu ya Mungu itendayo kazi katika maisha yake. Akamfuata huyo mfalme. Wafalme wa Kwanza sura ile 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, Ahabu alikuwa ni mfalme, akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa anajitambua kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu na iko nguvu itendayo kazi ndani yake kwa ajili ya kuwahubiria watu wangeukie Mungu, na watu wamekuwa jeuri, hawataki kusikia. Akamwambia mfalme, kama Bwana aishivyo, ambaye mimi ninamtumikia, hakutakuwa na umande wala hakutakuwa na mvua katika miaka hii. Lakini hayo alikuwa anazungumza kwamba ni mambo anayoyataka yatokee. Bado kulikuwa na sehemu ya utendaji. Baada ya hapo alifanya nini ili kusiwe na mvua, kusiwe na umande? Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 18. Ni kweli anataka kusiwe na mvua, kusiwe na umande kama Bwana aishivyo, lakini hayakuwa maneno tupu. Kuna mambo alifanya. Yakobo sura 5 mstari wa 17 mpaka 18. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Alifanya nini? Alifanya nini? Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake, katika jina la Yesu. Unaweza kuona huyu alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anajua iko nguvu itendayo, iko nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yake, na kwamba akitamka neno, neno hilo litakwenda kutimia. Akatamka, akachukua hatua katika kutenda. Biblia inasema kwamba akaomba kwa bidii, akaomba kwa bidii, maana alikuwa anawasiliana na Mungu na kupeleka hoja kwa Mungu kwamba Mungu, hawa watu sio kuonyeshea mvua, mimi mtumishi wako nimewahubiria, hawataki kusikia. Sasa ili wajue kwamba ni wewe uliyenituma Bwana, kama nilivyowaambia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua, ninakusihi Mungu wangu uliyenituma, hakuna kunyesha mvua wala umande katika nchi hii. Mungu akaisikia sauti ya Eliya, hakuna mvua, hakuna umande. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaanza kumsaka, wakajua ni Eliya alitamka huyu mvua zinyeshi kwa ajili ya Eliya. Wakamtafuta Eliya, hawakumuona. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu alimficha, akawa anatuma kunguru kumpelekea Eliya nyama na mkate.
Akawa amejificha kwenye kijito cha maji. Hicho kijito ndio kilibakia peke yake kinatoa maji, ndio Eliya akawa anakunywa maji katika hicho kijito. Unaweza kuona huu ni mfano wa mtu ambaye alikuwa anajua iko nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yake. Na mimi nakwambia wewe pia lazima ujue na uamini kwamba iko nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Iko nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Iko nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Ukiitumia hiyo nguvu, unaweza kubadilisha maisha yako. Unaweza kubadilisha maisha ya ndugu zako. Unaweza kubadilisha maisha ya nchi yako na ya jamaa zako, ukabadilisha kila kitu kwa nguvu itendayo kazi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.